Okay, so hii hapa ni recap ya mastaa ambao walijua kupendeza kweli kweli katika mwaka 2021, mwaka 2022 pamoja na mwaka 2023. Hapa anaitwa Wema Sepetu, ni moja kati ya mastaa wakongwe sana hapa Bongo na ni moja kati ya mastaa ambao wanapenda sana urembo pamoja na kupendeza kwa ujumla. Sasa Wema, kuna kipindi ilifika alikuwa ni mtu wa pictures tu hivi karibuni hapa. Na kama wewe ni mtembeleaji mzuri sana wa page yake ya Instagram, nadhani utakuwa umeshuhudia hizo picha ambazo Wema mara nyingi amekuwa akiziposti. I say ni picha fulani hivi ambazo naweza nikasema ni kali kweli kweli. Huyu mpiga picha ambaye anapiga hizi picha kikweli anastahili apewe maua yake. Najaribu kuangalia mpiga picha aliyepewa tag hapa, lakini naona hajatagi mpiga picha yoyote katika hizo picha tatu hapo za mwanzo. So kuna aina nyingi sana za picha ambazo Wema amekuwa akizipiga, na picha hizi nyingi zimekuwa ni za close up kama hizi ambazo zinamuonesha vizuri zaidi usoni pamoja na outfit ya juu ambayo ameivaa, lakini mara nyingi amekuwa pia akipiga mid kama hizi shots zinaitwa mid. Makameramani mnanielewa eh? Lakini kitu ambacho mimi waga kinanivutia zaidi katika picha za madam ni the way ambavyo anajua kutafuta mtu wa kupiga picha ambaye atablend vizuri ngozi yake. Unajua mwisho wa siku picha nzuri ina contain vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na structure ya uso wako, nywele zinavyokaa, makeup yako. Kwa hiyo anahakikisha kwamba mpiga picha ni mpiga picha, sio mpiga picha wa kawaida kawaida. Anatafuta mpiga picha ambaye amebobea, na mwisho wa siku basi anajikuta anapata picha nzuri sana kama unavyoziona. Lakini pia huaga anahakikisha pia kwenye swala zima la outfit anakuwa anavunja kabati ile kinoma noma. Nyinyi mnaona. Hauna kosea jamani, naongopa. Kingine ambacho madam huaga anapatia sana kwenye swala zima la kuhakikisha anapata picha nzuri ni namna ambavyo anajua kupangilia mavazi yake, kupangilia rangi ya nguo na kujua ni nguo zipi aende nazo location gani. Mara nyingi utamuona Wema akiwa amevalia suti, na akivalia suti basi kuna maeneo ama kuna locations fulani huaga anapenda kupigia picha hapo. Kwa mfano hii picha jamani, si unaombea mkopo kabisa hii. Hatari. Tukija katika headshots tunakutana na wigi moja amazing sana. Hii wigi ameinunua dola 2,000 na kitu, ambayo ni sawa na takriban ya T shilling milioni 5 na ushare hapo mbele, ambapo nywele alikonunua ndiko pia alikonunua Zuchu kule, nywele yake milioni 11. Huyo muuzaji wa nywele anakuaga na nywele nzuri expensive ambazo ni OG pia. So Wema bwana, katika list yetu leo ameweza kuingia kwa sababu ya picha zake nzuri nyingi ambazo amezipiga siku za hivi karibuni, na aendelea hivyo hivyo bwana. Unajua sometimes tukipata picha nzuri katika Instagram tunapunguza mawazo, si eti eh? Basi sawa. Tumekutana na picha za Lulu pia ambazo mwenyewe hakuwaigi kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni picha ambazo zimepostiwa katika page ya Instagram ya mpiga picha, na ni picha fulani kali sana. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini Lulu hakuwahi kuziposti hizo picha katika ukurasa wake wa Instagram. And of course kuna picha nyingi za mastaa tofauti tofauti ambazo na hizo picha zao pia na wao hatujaziona kwenye Instagram yao, lakini pia mastaa wengine waga wana mchezo ule wa kuposti picha alafu baada ya muda waga wanazifuta zile picha. Lakini Lulu naye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni watu photogenic sana, yani akipigwa picha ya picha inatulia. Unajua kuna watu wengine sio wabaya, lakini kwenye kamera utaomba po kwa sababu hapendezi. Lakini sio kwa Lulu. Lulu bwana ni moja kati ya watu ambao kamera inampenda kinoma noma, alafu hizi fashion na style, kwa sababu hapa nadhani kuna stylist alikuwepo hapa kumdesign ili apate muonekano huu ambao unamuona nao hapo. Lakini kabla sijaendelea na Lulu, kuna hii picha ya Wema jamani, imenibamba kwa sababu hebu angalia sura ilivyonyooka, angalia sura ya madam. Hiki ndio kitu ambacho kinafanyaga watu wengi wavutiwe na uzuri wa Wema Sepetu kutokana na the way sura yake imekaa. Afu hii sura imekaa kiupole kweli yani ukiona Wema mpaka ameamua kukutukana basi ujue wewe umemtibua kweli kweli. Tunaendelea na Elizabeth Michael na zile picha zake ambazo hajawahi kutupostia, lakini kupitia The Third TV leo utaziona picha ambazo ni nzuri kweli kweli za Elizabeth Michael, na ni picha ambazo pia zimevunja rekodi ya uzuri kwa mwaka 2022 na 1 pamoja na 3, ambapo picha ni nyingi, ni nzuri ambazo ziko na taste. Kwa mfano hii hapa, angalia ka makeup ambavyo kametulia usoni, ana vimacho vyake fulani hivi vinaitwaga ni vimacho vya paka, yani kimacho hiki ukija kukitia iko ki eyeliner, yani ni hatari kweli kweli. Lakini katika hii picha pia ni Nimependa aina ya nywele ambayo Lulu ameweka, na hii picha imepigwa mwaka 2019, wakati huo Lulu akiwa bado kabinti kadogo. Si unajua imeshapita miaka mingi sana, eh? Almost 5 years, eh? Kama sio 4 years, it depends picha imepigwa mwezi upi, lakini hizi ni picha ambazo pengine hujawahi kuziona, lakini ni zina mionekano mizuri sana ya mastaa. Picha za Lulu ni nyingi sana huku, tena hizi zimekuwa za muda mrefu kidogo. Kwa mfano hii ni picha ya mwaka 2019 pia, lakini zipo nyingine nyingi sana katika poses pamoja na outfit tofauti tofauti ambazo zinamuonesha Lulu akiwa katika muonekano wa kupendeza. Umeona kucha za Lulu, eh? Sasa wewe endelea kubandika mikucha mirefu na wewe unajifanya superstar wakati mastar wenyewe wanakata kucha. Tukimalizana na Lulu katika muonekano huu hapa, nadhani hizi picha mlizionaga hata katika Instagram yake. Ase, kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuja kufurahisha macho ya wanadamu wengine, na ndio maana wanaitwa watu maarufu. Yaani ukimtizama tu una enjoy na kufurahi kwa kile ambacho unakiona jamani, si ndio, eh? Watu ni warembo kweli kweli, na hawa ndio mainfluencer wenyewe. Ukiona the way wanapendeza, anakufanyia influence, eh? Sasa hiyo ni nini? Influencing. Anyway, unakuwa na wewe influenced katika kupendeza kama ambavyo yeye anakuwa amependeza na kuinspire. Tuachane na Lulu, tuishi na Hamisa Mobetto. Na hizi picha bwana kuziona katika ukurasa wake wa Instagram ni si kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu kama kuposti aliposti muda mrefu, na huenda sasa hivi tayari ameshaziondosha katika ukurasa wake huu hapo wa Instagram kutokana na sababu zake mbalimbali, kwa sababu watu wengine wanakuta anaondosha picha kwa sababu tu hapendi picha zake nyingine zikae muda mrefu. Na hapa Hamisa ni miaka kama 4 ama 5 iliyopita ndio alikuwa na muonekano huu hapo. Watu wanabadilika kutokana na wakati jamani, si mnaelewa, eh? Ehe, lakini hata hivyo kalikuwa ni kachubi, yani karembo hatari kweli kweli, na pia alikuwa bado sio mnene kama ambavyo amekuwa sasa hivi. Of course sasa hivi sio mnene sana, lakini ana mwili fulani hivi ambao wa kumtosha yeye mwenyewe. Lakini hizi picha ni za kitambo kidogo, ilikuwaga ni birthday ya Paula, na enzi hizo Paula bado mdogo, hata hajawa na Rayvanny. Ilikuwa ni birthday na akaomba ili akutanishwe na Hamisa Mobetto wapige picha washerehekee birthday pamoja. Mwanadada amepotea kabisa kwenye game, lakini naye pia ana picha kali sana ambazo zinavutia ama zilivutia na zitaendelea kuvutia kwa sababu bado zinaishi pia. Huyu anaitwa Menina Abdul Karim.